Habari. Uchaguzi mkuu 2020, zoezi la kuweza kutangaza matokeo linaendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia kule visiwani Zanzibar matokeo yanaendelea kutangazwa kwa ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge katika majimbo mbalimbali, lakini pia katika ngazi ya urais matokeo yataendelea kutangazwa kuanzia siku ya hapa ya leo, na tutaweza kujua kinyang'anyiro hicho, nani ambaye anaendelea kuongoza na nani atakayeweza kuibuka na mshindi mpaka kileleni mwa matokeo hayo kuweza kuhitimishwa kutangazwa. Baadhi ya majimbo pamoja na kata zimeisha kutangazwa wahusika ama washindi ambao wamekwisha kushinda katika sehemu hizo, lakini mara hii ninayo taarifa ya uchaguzi mkuu kutoka jimbo la Shinyanga mjini na mkoani Shinyanga. Kuna tukio ambalo limeweza kutokea ambapo jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia aliyekuwa mgombea wa jimbo la Shinyanga mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Salome Makamba. Debora Magiligimba ni kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, hapa anaeleza zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Tunamshikilia Salome Makamba ambaye ni mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Shinyanga mjini kwa kosa la kujeruhi, amemjeruhi msimamizi mkuu wa uchaguzi katika kituo cha kupigia kura shule ya msingi Ugweto B kilichopo kata Ibadakuli wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga. Na kwa ufupi ni kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 2020 majira ya saa 2:01 usiku, mtuhumiwa akiwa na wafuasi wake walifika eneo la kituo cha kupigia kura hicho cha shule ya msingi Ugweto B na kujitambulisha kuwa yeye ndiye mbunge kupitia chama cha Chadema, na hivyo alimlazimisha msimamizi mkuu wa uchaguzi wa kituo hicho cha kupigia kura aitwaye Farida John kwamba anataka aone matokeo yaliyotakiwa kubandikwa katika kituo hicho cha kupigia kura. Alionyeshwa matokeo hayo, lakini hakuridhika nayo, na ndipo aliweza kuyachana. Na baada ya kuyachana matokeo hayo, alianza kumshambulia huyo msimamizi mkuu wa uchaguzi sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia ngumi na mateke na kumsababishia maumivu makali katika mwili wake. Bado tunaendelea na uchunguzi wa shauri hii, na hivyo mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya kukamilisha upelelezi wa shauri hili. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga, wafuasi wa vyama vyote vya siasa, waache mihemko ya kisiasa, waendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki.
Ndivyo ambavyo kamanda wa polisi ameweza kueleza kuhusiana na tukio hilo la mgombea huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunazo taarifa nyingi ambazo tutaendelea kujuza hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Mimi ni Emmanuel Charles, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi, na bado tupo katika masuala ya uchaguzi mkuu, hususan katika kutangaza matokeo yanayotokea katika sehemu tofauti tofauti.